Wako watu kwenye madhabahu za kichawi saizi, ni wewe mliyepishana kauli, ni wewe uliyewakosea, lakini wanapoenda kwenye hizo madhabahu hawatamki wewe tu uangamie. Wewe, uzao wako, familia yako na ukoo wako, wote mnapita kwenye hicho kifungo, kwa sababu tu mimi na wewe tumepishana kauli. Esta 3:6. Akaona sio ishu kumtia Mordekai mikononi peke yake. Kwa lugha nyingine, wote hapa tunajua aliyekataa kuinama wakati huyu Hamani anapita ni nani? Ni Mordekai. Lakini wakati wa tukio linapokuja la adhabu, maandiko yanasema sio ishu ya Mordekai peke yake. Sasa angalia mtu wa Mungu anataka kuangamiza Wayahudi wote, wakati ambaye hajainama anaitwa Mordekai. Haleluya. Ni Mordekai peke yake ndiyo hajainama, lakini kwa sababu Mordekai hajainama, Wayahudi wote walioko hapa ngomeni Shushani waangamizwe kwa sababu Mordekai hajaniinamia mimi. Yuko mtu kwenye ibada hii unalipa gharama ya kosa la mtu mwingine, na wako watu kwenye ibada hii mtaingia kwenye msala unaosababisha uzao wako upite kwenye mateso. Ndiyo maana leo Ijumaa ya maombi tunataka tusimame kwenye madhabahu hii tumwambie Bwana Yesu, akiweko yoyote anayetamani familia yangu iangamie, akiweko yoyote anayetamani ukoo wangu upotee, kwa sababu tumepishana kauli, hilo neno halitatimia na hilo shauri halitakuwa katika jina la Yesu.